Ndugu yangu mpendwa unayenitazama, siku ni leo ya pekee sana katika maisha yako na hautakaa ukaiona tena. Ni siku ambayo unabidi uitunze, lakini pia uzidi kumshukuru Mungu kwa vile amekuweka uweze kuishi. Leo ningelipenda tuweze kufundishana na kuelekezana mambo haya yafuatayo. Somo langu la leo litakuwa limejikita katika hatua 4 za kupata amani ya moyo na nafsi katika maisha yako. Ni kweli kabisa kwamba katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinatufanya tusiwe na amani. Ni kweli. Inawezekana katika mustakabali wako wa ofisini haujawa na amani. Inawezekana katika ndoa yako nyumbani pia haujawa na amani. Inawezekana ukiwa unatembea barabarani pia haujawa na amani. Inawezekana ndani ya kanisa pia hakuna amani. Inawezekana hata popote pale ulipo umekaa, upo ndani ya gari lakini hauna amani. Lakini nini kinakosa amani? Basi nisipende kukupa sababu, lakini leo nikupe njia za kuweza kukusaidia kupata amani katika maisha yako. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo tunaitambua kuliko vitu vyote, anayeweza kutoa amani ni Mungu pekee. Lakini leo acha tuzungumze mambo makuu manne ambayo yanaweza yakakusaidia upate amani. Jambo la kwanza ni hili: jisamee wewe mwenyewe. Jisamee wewe mwenyewe. Katika maisha yako kuna vitu vingi sana ambavyo kama nilivyotangulia kusema vimekuwa chachu ya wewe kusababisha usiwe na amani. Umefika hatua ya kutaka kujiua wewe mwenyewe. Imefika hatua ya kutaka kujinyonga au pengine kupoteza uhalisia wa maisha yako. Lakini jambo la kwanza ni hili: hebu jichukulie wewe mwenyewe kwamba umejikosea, na wewe mwenyewe chukua hatua ya kujisamehe wewe mwenyewe. Sio watu wote wanakosa amani kwa sababu wametendewa na watu fulani. No, kuna watu wengine wao kama wao imefika hatua wakajiona wao mbele ya watu sio chochote, sio lolote. Unaweza ukawa katika umati wa watu, pengine una hoja ya kutaka lakini wewe mwenyewe unajidharau kwamba kutokana na hali ya kujidharau wewe mwenyewe ndiyo kitu ambacho kinakusababisha ukose amani katika maisha yako. Kwa hiyo haupaswi kuwa katika hali hiyo pasipo kujali umekosea wewe au mwenyewe au umekosewa na mtu au watu wa karibu yako. Unastahili kujisamehe na kujiachilia au kuachia mzigo mkubwa ambao umeutua. Haupaswi kuangalia ukubwa au wingi wa makosa uliojikosea au uliokosea watu. Hebu jiulize, kama Mungu angehesabu wingi wa makosa ulionayo, je, ungelikuwa wapi? Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya, jisamehe wewe mwenyewe. Mengi umeyakosea, mengi umetenda ndivyo sivyo. Kuna watu wengine umewakosea pasipo kujua. Kuna watu wengine unaingia katika hali hata ya kuwasengenya. Lakini jiulize, je, hayo yote ambayo unayajifikiria wewe kama wewe, ungelikuwa unawafanyia watu wengine ungelikuwaje? Hivyo basi, jambo la kwanza ni wewe mwenyewe kujisamehe ndani ya mawazo yako. Ondoa mawazo mabaya sasa, na katika kujizuru yale mawazo ambayo unahisi kwamba unaweza ukajizuru, unaweza ukajiondoa hata uhai au kuwazuru watu ambao wako karibu yako. Hebu jiondolee hayo mawazo, anza kutengeneza njia yako ambayo itakusaidia katika maisha, na ukifanya hivyo utaona amani sasa inarejea. Kwa hiyo jisamee wewe mwenyewe ili kusudi mambo mengine yaweze kufuata. Jambo la pili ni hili: ili uweze kuwa na amani ya moyo katika maisha yako, wasamehe waliokukosea. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu duniani. Katika kitabu cha Luka mstari sura ya 17 mstari wa kwanza, Yesu Kristo wakati anawafundisha wanafunzi na watu ambao walikuwa wamemzunguka, la kwanza alilosema kwamba makwazo hayana budi kuja. Wewe hujakamilika, mimi sijakamilika, lakini pia na ndugu na jamaa waliokuzunguka hawajakamilika. Kuna mambo mengi wanaweza wakakufanyia, wakakutendea, wakakukera, wakakuuzi, wakakukwaza, lakini hauna budi kuwasamehe. Hata kama wamefanya jambo kiasi gani, kujisamehe na kuwasamehe watu wengine ni jambo la muhimu. Kwa hiyo jambo la kwanza na linafuatiwa jambo la pili, kwamba yafaa kuwasamehe waliokukosea. Ili uweze kuwa na amani ya moyo, Hebu jikite sana katika kuomba msamaha juu ya watu wote waliokukosea. Ni jambo jepesi kweli kujisamehe wewe mwenyewe, lakini ni vigumu kumsamehe au kuwasamehe watu wengine. Habari za watu wanasema, nimekusamehe lakini sitaweza kusahau. Kwa hiyo kitendo cha kusamehe na ukashindwa kusahau bado ni dhambi na bado ni mzigo mkubwa ambao wewe mwenyewe hauwezi ukautua. Kwa hiyo wasamehe watu wengine, achilia tu msamaha. Inawezekana wanakukera kweli, inawezekana unafika hatua mpaka unaona kwao ni chukizo mbele yako, lakini hebu wasamehe, na ukiwasamehe utaona mambo mengine yanaachilia. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana wewe mwenyewe kupata nafasi ya kuweza kuongea na mtu aliyekukosea. Na hapa ndio kuna changamoto kubwa. Mtu anaweza akakukosea wewe mwenyewe, lakini ukaenda kwa ndugu au jamaa au marafiki kupata ushauri. Unapopata ushauri ndivyo anavyozidi kuweza kukuchafulia ile hatua. Kwa hiyo wasamehe mtu aliyekukosea, mfate. Kama amekukosea, dawa ni moja tu, mfate na umwambie kwamba ndugu yangu, rafiki yangu, hapa umenikosea. Hiyo itakuwa njia sehemu nzuri ya wewe mwenyewe kujinasua katika mitego ambayo inaweza ikakuletea shida. Kwa ajili ya afya yako, kwa nini tunasamehe? Kwa ajili ya afya yako tunasamehe katika makundi makuu mawili. Faida ya kusamehe watu wengine inakupa faida kwa ajili ya afya yako, lakini katika amani ya dini unakosalia au kanisa ulilomo inakupatia amani. Kwa ajili ya afya yako, unapowasamehe, unapojisamehe na kuwasamehe waliokosea, unajipa nafasi kubwa ya kuachilia na kutua mzigo ulioubeba ndani ya moyo wako. Na unapoachilia hatua ya moyo wako na unapoachilia hatua mzigo uliomo ndani ya nafsi yako, unajipa nafasi kubwa ya kuepukana na msongo wa mawazo, lakini na mwili wenye afya na usioweza kupatwa na magonjwa kama kisukari, kama presha na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo unapowasamehe watu wengine, naamini kabisa unakuwa umeachilia mzigo ulioubeba. Samehe 7 mara 70 ni kitu kigumu, lakini Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu alikufundisha. Kwa hiyo ili uweze kukaa katika hali nzuri, hebu jifunze kusamehe watu wengine. Jambo la tatu ni hili: tua mzigo uliopo moyoni au nafsini mwako. Kuna watu wengine kama nilivyosema kwamba hii ni hatua muhimu sana. Ikiwa unaweza kutimiza hatua mbili za mwanzo na ukashindwa kutimiza hatua hii, hujafanya kitu chochote. Ndiyo sababu nakwambia kwamba hii ni hatua muhimu sana kwa watu wanaweza kusamehe, kujisamehe au kuwasamehe wengine, lakini hawawezi kuwasahau waliowakosea. Kitendo cha kutosahau matendo uliyofanyiwa, kitendo cha kutosahau matusi uliotukanwa, kitendo cha kutosahau makwazo uliokwazwa, kitendo cha kutosahau vipigo ulivyopata, kichapo ulichopata. Ndugu yangu, hata kama unafanya lolote lile, haujatua mzigo, na huo bado utabaki ukiwa mzigo ambao unakunyima amani katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa umejisamehe au umewasamehe au umemsamehe mtu, huwezi kumsahau. Maana yake ni kwamba bado hujasamehe au hujajisamehe wewe mwenyewe. Ni kama vile umemsamehe lakini unashindwa kumsahau. Maana yake ni kwamba umembeba ndani ya moyo wako, na hata ukifanya nini hauwezi ukatua ule mzigo. Njia nyepesi, hebu tua mzigo ulionao. Wewe una moyo mmoja, lakini moyo wa Geoffrey umeubeba, moyo wa Glory umeubeba, moyo wa Emma umeubeba, moyo wa Diverina umeubeba. Yaani mioyo yote ya watu umeibeba ndani ya moyo, na moyo wako ni mmoja. Tafakari ni wakati gani utakuwepo. Kwa hiyo watu wengine wanafika hatua ya kujinyonga, sio kwa sababu wamekosa chakula au fedha, hao watu wa kuwapenda, ni kwa sababu mizigo walioibeba ndani ya mioyo ndio inayowasumbua. Inawezekana pia na wewe ni mwanga mmojawapo. Kuna mizigo mingi umeibeba, mingine unaweza ukaitua, mingine huwezi ukaitua. Kuna mizigo mingi umebeba, mingine unaweza ukaionyesha kwa watu, mingine huwezi ukaonyesha. Sasa njia nyepesi ya kukusaidia kuweza kutua mzigo ni wewe mwenyewe kutua mzigo wewe mwenyewe pasipo kushirikisha watu wengine. Hauwezi kutua mzigo wa chuki au kutua mzigo wa hasira au kisasi, halafu kabaki umebeba yaliyokukosea ukizani unaweza kupata amani ya moyo moyoni mwako.
Hilo sahau. Kwa hiyo kuna watu wamebeba mizigo ya fitina, kuna watu wamebeba mizigo ya hasira wanayo, kuna watu wamebeba mizigo ya mafarakano, kuna watu wamebeba mizigo ya visasi, kulipiza visasi, kwamba mtu amenifanyia jambo na mimi ngoja nifanye hili. Watu wamebeba. Kwa hiyo ili uweze kwenda vizuri, yafaa zaidi kutua mizigo hiyo, sio kuachilia na kutua chuki, hasira au kisasi tu, ni pamoja na kuwatoa watu wote uliowabeba, waliokukera, waliokuuzi, waliokuchukiza ndani ya maisha yako. Na maisha yale yawe mepesi, hebu jaribu kuyasahau na uchukulie poa. Endapo ukiyaona kwamba ni mzigo mkubwa, basi mshirikishe mtu aliyo karibu yako aweze kusaidia. Kwa hiyo endapo utashindwa kutua mzigo au hasira au chuki na kisasi dhidi yako au mtu au watu fulani waliokosea, hapo ujue bado kuna shida. Yesu Kristo wa Nazareti yupo kusaidia, kwani anasema wote waliolemewa na mizigo, yeye yuko tayari kuwapa pumziko na kuwatua mizigo walionayo ndani ya moyo. Ni wajibu wako sasa kutua yale yote machukizo na makwazo ambayo yanakukera. Namba 4, ili uweze kuwa na amani ya moyo, omba rehema mbele za Mungu. Omba rehema mbele za Mungu. Kuomba rehema mbele za Mungu ni kwa nini? Ni kwa sababu kuhifadhi chuki, kuhifadhi hasira au kisasi ndani ya moyo au nafsi ni dhambi, ni dhambi. Katika kitabu cha Wagalatia, yamkini unayeniangalia una Biblia hapo, unaweza ukafungua Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21, unaweza ukasoma kwa muda wako. Lakini omba rehema mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye hasira, chuki na kisasi moyoni mwake huongea maneno ya kufuru, maneno ya kufuru, hutukana, hudhamiria uovu muda wote, lakini pia kama hujitoa uhai wake au kumtoa mtu mwingine uhai wake, yeye yote haya anayaona ni mambo ya kawaida. Lakini unapochukua jukumu la kuomba rehema, Mungu mwenyewe anakusamehe. Lakini pia na hata kuombea wale ambao wameweza kukukosea, na yenyewe ni jukumu lako, ni jukumu langu. Kwa hiyo omba rehema wakati wote, ni muda wa kuomba rehema. Hayo yote unastahili kuyaombea. Omba toba. Mungu wetu ni mwaminifu, yeye atakusamehe, lakini anasubiri kuona nia ya moyo wako ikoje katika maisha yako. Anasubiri kuiona nia ya moyo wako ikoje. Kuna wakati nilienda kinyume, kuna wakati niliwatendea watu dhambi, kuna wakati niliwakwaza sehemu fulani, lakini jukumu la kwangu ambalo nilifanya ni mtu kumwambia uwazi, lakini pia nikaomba rehema. Nimejawa na kuomba rehema, nimejawa na kushuka, nimejawa na kuomba toba katika maisha yangu. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na maisha ulionayo mafupi tu na kuwa na amani, jitahidi sana kuomba rehema. Omba rehema kwa watu uliowakosea. Hata kama hujawakosea, just omba rehema. Omba rehema kwa Mungu, maana anayetoa msamaha ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya ukosefu wa amani ya nafsi au moyo. Aina hii ni tofauti na hiyo inaeleza hapo hapo juu. Zipo aina nyingi, lakini mambo makuu manne, ndugu yangu, haya yatakusaidia wewe kujikuta upo katika mazingira mazuri. Utajiuliza kwa nini tunatafuta msaada wa haraka sana kwa Mungu? Ni kwa sababu hali ya ukosa amani inaondoa nguvu ya kiroho. Hata kama ulikuwa mtumishi kiasi gani, kama amani haipo, hauwezi ukawa na manufaa yoyote katika maisha yako. Lakini pia kuomba rehema ni jambo ambalo linajenga amani ndani ya ndoa yako ulionayo. Lakini pia kitendo cha kuomba rehema ni jambo ambalo linaweka amani katika biashara yako ulionayo, katika huduma yako ulionayo. Kwa hiyo rehema ni popote pale, masaa yoyote yale, kwa mtu yoyote yale. Haijalishi nitaomba rehema kwa watu walionikwaza tu, hapana. Omba rehema hata we mwenyewe, jiombee rehema. Mungu anakupenda anapokuona unaenda ndivyo sivyo, bado Mungu ni yule yule. Anapokuona unatenda yasiyofaa, bado Mungu ni yule yule. Atakusaidia katika nyanja zote ulizonazo, iwapo ukiamua sasa kujikabidhi mikononi mwake na kuomba rehema. Kwa hiyo namalizia kwa kusema amani haipatikani kwa watu, amani inapatikana kwa Mungu. Amani haipatikani kwa mke wako, amani inapatikana kwa Mungu unapojinyenyekeza na kuomba msaada wa Mungu, naye atakusaidia. Ndugu zangu, njia kuu nne hizo zitakusaidia katika maisha yako ili kusudi upate amani. Zipo nyingi sana, Lakini nimekuletea hizo ili kusudi uweze kujiangalia. Ni njia nne za kiroho. Zipo njia pia za kimwili na zenyewe nitakuletea, lakini njia hizi zitakusaidia. Mungu akubariki na kutakia usikivu mwema na tafakari njema katika siku ya leo. Mungu akubariki sana. Karibu.